Kwa sababu wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu, na wana wa Mungu tabia yao ni kupeleka dhabihu kwa kuhani.
Wa Mungu.
Kwa hiyo hadi umejikuta kwa kuhani, ni lazima Mungu awe amekuongoza. Na ndio maana nasemaga siku zote, ukiwa na sadaka yako hii ya fungu la kumi, unaita fungu la kumi, kabla hujapeleka sehemu yoyote, lazima uhakikishe umeomba na kujua kumuuliza Mungu wapi hii mbegu nikaipande. The counsel.
Kwa hiyo fungu la kumi maelekezo yanatoka kwa Mungu.
Ni sasa nijaribuni kwa zaka zenu, my God.
Wapi nilipeleke hili?
Fungu la kumi sio sadaka ya mtumishi, ni sadaka ya Mungu, hailiwi na mchungaji.
Okay.
Fungu la kumi ni sadaka ya Mungu, hailiwi na mchungaji, ni sadaka ya Mungu.
Powerful. Na mchungaji
Kwa hiyo if it is the offering of God, that means the counsel of it to go must come from him, from God.
from God lazima atoe maelekezo.
Lazima atoe maelekezo wapi hii sadaka iende, kwa sababu ni sadaka yake.
Iende.
Kwa hiyo anajua bank account ipi aweke.
Powerful.
Angalia, step of a good man are ordered by the Lord.
Ndio.
Melchizedek na Ibrahim hawajuani. Nani alimpeleka? Nani Abraham kwa Melchizedek?
Abraham
Nakumbuka Abraham is a good man, ni rafiki wa Mungu. That means he was ordered the steps. Sikia, kuna kipindi itafika hautasikia sauti ya Mungu, lakini miguu yako itapelekwa ordered.
itapeleka.
Yaani hapa anasema miguu yako ndio itapelekeshwa.
Order. Yaani unapewa amri.
Unapewa amri sehemu ya kwenda. Hatua za mwenye haki anaziongoza Mungu. Kuna sehemu utajikuta ambapo ulikuwa hutaki kwenda, lakini Mungu atakupeleka kwa sababu wewe unamsikiliza Mungu anachokitaka.
Anachokitaka yeye
Ni muhimu hatua zako zikaongozwa na Mungu.
na Mungu.
Tunao watu wanaamka asubuhi wanazurura. Unajua usipoongozwa na Mungu hatua zako ni unazurura.
Unazurura popote pale utafika.
Umejikuta kwenye mahusiano mabaya, wewe ni mzururaji kwa sababu you are not ordered by God. Hatua zako hazijaongozwa. Umejikuta kwenye kazi mbovu, ni hiyo shauri ulitoa pia, hatua zako hazijaongozwa.
Kuna mahali uliruka hatua.
Kuna mahali ukutaka hatua zako, Mungu alivyo anasema iko njia. Sasa angalia, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini hiyo njia huzaa mauti. Kwa hii ni njia ambayo watu wanatembea, hatua zao ndo wanazipeleka huko. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amejikuta kwenye njia ya mauti, it's because he's being ordered.
Wanazipeleka.
His footsteps zake, hatua zake zimeongozwa na yeye mwenyewe.
Sio kutoka kwa Mungu.
Mwanangu, nipe moyo wako na utazame njia zangu. Pande zote kuna njia, lakini kwa upande wa Mungu anasemaje?
Yeah.
Nipe moyo wako ili niweze ku-order the step, niweze kuongoza hatua zako, uiende hii njia, hii njia zangu, ili uweze kuipita hii njia.
Tizame njia zangu.
Lazima ni take over miguu yako na hatua zako. Na swala la fungu la kumi tumeliona kwa Ibrahim.
Ndio.
Nakumbuka Ibrahim hayuko kwenye sheria. Kwa tumemweleza Ibrahim hayuko kwenye sheria, sheria ilianzia kwa Musa. Sasa fungua Mambo ya Walawi. Nakumbuka Mambo ya Walawi ni sheria sasa.
Yeah.
Walawi walikuwa wanapokea fungu la kumi, lakini chini ya sheria, walikuwa wanatumia sheria. Umeshanielewa?
Mambo ya Walawi.
27 mstari wa 30.
Tena zaka zote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
Sikia. Kumbe zaka inahusiana na mbegu. Kama zaka zote ni mbegu ya nchi, mbegu ya ni
Tena kama zaka yote ni ya nchi, kama mbegu ya nchi au kama matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ndio. Ndio. Ni ya Bwana. So mbegu zote ni za Bwana. Either ikiwa kama mbegu, either ikiwa kama matunda. Funny enough, man of God, ngoja nikuonyeshe Biblia ya Kizungu inasemaje. Inasema hivi, and all tithe of the land, whether of the seed of the land. Cha kwanza ni mbegu, au either ni matunda of the tree. Maana hii mbegu imeshazaa mti, mti afu katoa tunda.
Imetoa tunda.
Yote ni ya Bwana. Sasa nataka niwajibu watu, tutoe fungu la kumi kwenye matunda tu au paka kwenye mbegu?
Kila kitu ni cha Bwana.
Watu wanaulizaga hivi, tutoe fungu la kumi kwenye gross au kwenye net?
Au net
Tutoe fungu la kumi kwenye faida,
au kwenye kile mtaji.
mtaji.
Hapa kinaelekeza sheria ni kwamba kila kitu ni cha Bwana
Anaelezaje? Anasemaje? Cha Bwana, kuanzia mtaji mpaka faida.
mpaka faida.
Alafu anasemaje?
Ni takatifu kwa Bwana.
Anasema every fruit, anasema and all the tithe of the land, whether
It's a seed.
a seed, whether ni mtaji, maana mbegu hiyo ni mtaji.
Mbegu ndo mtaji wetu.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo iwe ni mtaji, iwe ni faida, vyote ni takatifu, vyote ni vya Bwana.
Amesema vyote.
Vyote
Alafu kabla hajaanza anasema and all tithe. Anasema mstari wa 30 anasemaje? Anasema and all tithe of the land, all, vyote hivi ni vya Bwana.
vya Bwana.
Kwa hiyo yule anayetoa hoja tutoe fungu la kumi, ambalo wao wanaliita fungu la kumi, by the way nitakuja kuonyesha kwa nini nakataa sio fungu la kumi.
Yeah. Yes.
Tutoe kwenye mtaji au tutoe kwenye faida.
Au kwenye faida.
Biblia inasema
Kila kitu ni cha Bwana. Kwa maana yake fungu la kumi tunalitolea
maana yake changanya mtaji wako na faida zako,
kwenye gross sasa. Yaani vyote pamoja
vyote unavichukua, unaviconclude,
unampa Bwana.
unampa Mungu. Kwa sababu wewe kama utatoa kwenye faida, maana yake unamwambia Mungu faida.
Umemwibia Mungu hapo, umempa Mungu faida.
Man of God, kama ulikuwa kwenye akili yangu jana kati naandika hii, watu watauliza tunamuibiaje Mungu? Unajua kitabu cha Malaki, sawa? Kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3.
Malaki sura ya 3, mstari
Malaki sura ya 3 mstari wa 8.
wa 8.
Sawa, anasemaje?
Neno la Bwana linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Anauliza mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Will a man rob a God? But yet he have robbed me. Kwa hiyo kumbe watu wanamuibia Mungu.
Wote tunamwibia Mungu.
Anasemaje?
Lakini ninyi mwasema,
Wanasema sisi tunauliza,
tumekuibia kwa namna gani? Yaani sisi tunamshangaa Mungu.
Mungu anasema tunamuibia.
Sisi tunamshangaa.
Tunamshangaa huyu jamaa, tumekuibia wapi?
Tumekuibiaje? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Sikia, wale waliokuwa wanatoa fungu la kumi, wanaloliita fungu la kumi kwenye matunda tu, wanamuibia Mungu.
Ndio. So pale tumeshaambiwa iwe ni mbegu au matunda, zote ni za Bwana. Kwa hiyo kwa mfano kama mfanyabiashara na gross na capital, mauzo yangu yote, nikishatoa nikabakia na net profit, ningetoa fungu la kumi pale, nimeshamwibia Mungu.
Zote za Mungu. Ndio.
Kwa sababu mbegu, mtaji, faida, vyote ni vya kwake.
Yaani wewe ulitakiwa kuchukua, kama umeingia kwenye biashara milioni 2 ikazaa milioni 3, maana yake milioni faida.
Ndio. Changanya zote.
Toa, peleka.
Fungu la kumi.
Tunaanzia hapo.
Sheria ndio inasema hivi.
Sheria inasema hivyo.
Safi.
Kwa hiyo tutoe wapi? Na hii ni muhimu, lazima watu wajue. Despite ni sheria, hata kwenye lazima watembee nayo hii.
Lazima tujue kweli kabisa.
Kwa sababu jamaa anauliza mnamuibia, Mungu anauliza mnaniibia, jamaa anamuuliza tunakuibiaje?
Tutakuibiaje tena? Kumbe tunamwibia kupitia zaka na dhabihu.
Kupitia zaka. Maana yake ndio maana akasemaje? Sasa angalia. Angalia Malaki sura mstari wa 10 anasemaje?
Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani. Kwa kumbe sio zaka tu, kuna zaka kamili.
Ni kamili. Zaka kamili, my God.
Kamili.
Zaka kamili.
Kamili.
Kumbe wanapopeleka ya matunda ya faida tu, hawapeleki kamili.
Zaka ikaja kamili.
Kamili inapounganisha mtaji na faida.
Mtaji na faida yako.
Nadhani hapo umenielewa.
Hapo mtumishi umekuelewa. Powerful.
Hapo nadhani sasa umenielewa.
Yes.
Wanamuuliza Mungu, how do we rob you? Umeona?
Kwa hiyo hapa tumeshajua kumbe tunamwibia Mungu.
Watu wanamuibia Mungu. Sasa hapa ni matendo ya sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kuona muasisi wa fungu la kumi hakuwa kwenye sheria.
Kwa kwenye sheria.
Kwenye agano la sheria, wana wa Lawi waliruhusiwa kwa sababu walitoka kwenye viuno vya Ibrahim, wenyewe waliruhusiwa kupokea wakawa wanatoa kwa sheria. Umeona?
Ndio.
Hapo nadhani hapo umenielewa vizuri.
Hapo tuko vizuri kabisa.
Hapo umenielewa vizuri. Sawa. Kwa hiyo lazima uelewe kwa swala la fungu la kumi. Ukisoma mstari wa 31 hapo, soma hapo mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 31 inasemaje?
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake
Slow. Mtu yoyote akitaka kukomboa chochote cha zaka yake.
ataongeza sehemu ya 5 juu yake.
Ukishindwa kutoa fungu la kumi,
Mwezi huu nimeshindwa kutoa fungu la 10. Sasa mwezi unaokuja nataka nirudishe, kwa hiyo narudisha na 5%.
Mungu fundi wewe.
Au mwibii.
Kabisa.
Umeona?
Na ndio maana anasema tunamuibia.
Anasema mnamuibia kwa sababu hata kama mkikomboa hamleti iliyo kamili.
Hamleti iliyo kamili.
Na wadai 5%.
Kwa hiyo
Mwezi huu unadaiwa 5% mtumishi wa Mungu.
5%. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anadaiwa 5% kwa miaka 10 iliyopita.
Mtumishi wa Mungu, mwezi huu umenipa lakini umechelewesha na kudai 5%. Unadaiwa na Mungu asilimia, ungetoka kusoma 15%.
5%. 15.
Watakutoa 15%. Watu walikuwa hawajajua hiyo. Wasomee tena, wasomee, waelewe, wasomee.
Na kama mtu, Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake.
Ndio. Ndio. Ataongeza sehemu ya 5.
Maana hii ni faini.
Fine.
Kwa sababu kila kitu ni chake. Sasa hujarudisha unachotakiwa, sasa faini yako ni 5%.
Unajiuliza kwa nini madirisha ya mbinguni hayafunguliwi? Cha kwanza ni kwa sababu, cha kwanza, fungu la kumi ulikuwa ukilitoa wewe, hujalitoa kuanzia kwenye mbegu, umelianzia kwenye matunda.
Maovu. Ndio.
Jambo la pili, ulikuwa hata hiyo ya matunda yenyewe unachelewesha, unadaiwa 5%.
Yes. Au unapeleka tunda dhaifu.
Unadaiwa 5%.
5.
Sasa piga mahesabu 5% hizo ziko ngapi? Unatakiwa ukakomboe. Kwa hiyo ndio maana watu wa fungu la kumi wengi wanasema kwa nini hatufanikiwi?
Ndio.
Hatufanikiwi hosi, hatufanikiwi, lakini kumbe kuna 5% wanadaiwa.
5.
Ndio maana nasema leteni iliyo kamili. Sasa angalia, ukija kusoma, ukipata nafasi ukasoma Kumbukumbu la Torati, utagundua wana wa Lawi waliambiwaje? Toeni zaka zenu, mkishatoa zaka, zile zaka mkanywe pombe.
Hem, tufafanulie hapo.
Anasema hivi, watu wakishatoa, sawa, wakishatoa zaka zao, kipindi cha sheria zilikuwa zinasema hivi, watu wanywe pombe, kula starehe.
Zaka. Pombe. Okay.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati sura 14 mstari wa 26.
Kumbukumbu la Torati sura 14 mstari
14. Hebu anzia mstari wa 23.
23. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Ndio. Ndio.
Zaka ya nafaka zako.
Twende mstari wa 23. Twende taratibu, anza.
Ndio. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Nao utakula mbele za Bwana Mungu wako apakalishe. Ndio, ndio.
Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo.
Na mafuta yako. Mtaji.
Mtaji.
Mtaji hapo. Kumbuka ni mtaji huo,
Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Endelea.
Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua kwa lugha
Na kuwa mahali.
kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana.
Okay. Slow it down. Zaka ni ya Mungu, kumbuka nilikwambia.
Ndiyo
Kuna mahali Mungu atapachagua iende.
iende. Kama tulivyoona Ibrahim na Melkizedeki walikuwa wafahamu.
Melkizedek walikuwa wafahamiana. Nimeshakwambia zaka ni ya Mungu, sio ya mchungaji. Kwa mchungaji ana mamlaka ya kukwambia upeleke wapi.
Ndiyo. Madhabahuni.
Ulete kwangu. You must hear from God.
Ndiyo ni ya Mungu.
Anasemaje mstari wa 24?
Na njia ikiwa ndefu mno,
Njia ikiwa ndefu mno
nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha.
kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali. Mstari wa 25.
Sasa Mungu ameshakuagiza, lakini ni sehemu ni mbali nawe.
Ni mbali ya kupeleka, umeambiwa ulete kwa aposto.
Ni mbali.
Ukaona ni mbali. Sawa? Mstari wa 20.
Ndipo uzibadili ziwe fedha.
Anasema zibadili ziwe fedha.
Ndio. Na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako.
Ndio. Umenielewa? Umeshaelewa mnapoibiwa sasa.
Wakristo tunamwibia Mungu kweli.
Na watumishi wanaoibia watu.
Ni kweli.
Hii sehemu ni Mungu amepachagua. Ameambiwa badilisha kuwa fedha.
Ukishindwa yale mazao yako na wana wa kwanza wa ng'ombe wazaliwa wako, kama ni mbali huwezi kubeba, badilisha kuwa fedha.
Mbali huwezi kubeba. Badilisha kuwa fedha.
Lakini sio hivyo tu, rudi kwa Mungu atakwambia wapi unapeleke.
Mahali alipopachagua. Endelea.
Mstari wa 26. Na zile fedha zitumike kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako.
Aha. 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 Zaka inaliwa. Umeona? Anakuambia chukua mpaka sehemu atauchagua Bwana.
Powerful, Ndio.
Ukifika kula.
Kula. Furahi wewe na nyumba yako.
Furaha wewe na nyumba yako. Hii ilikuwa ni kwenye kipindi cha sheria. Hii ndio sheria inalazimisha hivi kwamba fungu la 10 ikanunulie pombe.
Cha sheria. Ndio.
Divai, this is kileo amesema hapa.
Yes. Yeah.
Fungu lako la 10 ukanunulie pombe.
Tena ufurahi
Tena anasema furahi.
wewe na nyumba yako.
Kwa hiyo yule anayesema leteni zaka kwangu kanisa, sehemu mnaohubiriwa ndio sehemu ya kuleta fungu la 10.
Sio sawa.
Sio sawa, maana yake anatumia sheria. Na kama pia anatumia sheria, basi kuwa na uhakika kuwa zaka yenu anaenda kuinywea pombe. Anaenda kununulia wanawake. Anafurahi.
Anafurahi.
Sababu si sheria inaruhusu kwamba atapopeleka pale atapochagua Bwana, furahi.
Furahi.
Nunua chochote unachotaka, nunua pombe, kunywa. Na ukishajua mtu akishakunywa pombe, kinachofuata pale kitu chochote kinatokea, dhambi inatokea.
Kunywa. Chochote kinatokea.
Kwa hiyo wana leo kwa mvinyo, now you wonder. Kwa hiyo mtu anayemlazimisha, mchungaji anayelazimisha watu walete fungu la 10 kanisani kwake kwamba kwa sababu analishwa hapa, huyo mchungaji ni mlevi. He's a joker, I'm telling you. Ni mwizi.
A joker to Christianity.
Joker to Christianity, ni mwizi. Mwizi. Anawaibia.
Powerful.
Powerful. Kwa hiyo tumekuja kwenye sheria.
Yes.
Ibrahim hakuwa kwenye sheria. Na kwa Ibrahim au kuona huu utoto wa kunywa kileo.
Yes. Wow.
Hapa kwenye wana wa Lawi wanaambiwa hivyo. Sasa kwenye neema kwa Kristo, agano jipya
Kristo, agano jipya, ambako ndo sisi tunatembelea neema.
ambazo sisi tuko. Tulazima sasa tunabidi turudi kwa Ibrahim. Achana na wana wa Lawi, au tushajua wanaonywa pombe.
Sawa.
Turudi kwa Ibrahim. Ibrahim, kumbuka uliniambia mara ya kwanza ni baba wa imani.
Baba wetu wa imani.
Sawa? Kama agano jipya alijatoa fungu la 10 kama one of the scenario lazima tutoe.
Yeah.
Lakini amtaja Ibrahim kuwa ni baba wa imani.
Wa imani.
Maana yake agano jipya ni sawa, hatuna fungu la 10.
Okay.
Kiuhalisia hatuna fungu la 10 jipya.
Kwenye agano jipya.
Sasa tunalo nini?
Ndio.
Tunao tunakiita.
Ngoja kwanza, hebu iweke hiyo sawa. Iweke hiyo sawa.
Angalia, man of God.
Ehe.
Sikia. Ibrahim ni baba wa imani.
Wa imani.
Agano jipya hatuna fungu la 10. Sawa? Hatuna sehemu tumeamrishwa kwenye agano jipya tutoe fungu la 10.
Kwenye agano. Ndio.
Maana yake lazima tukubaliane hapa kwa fungu la 10 haliruhusiwi kutolewa kwenye agano jipya.
Kwa sababu sheria ilikuwa agano la
Fungu la 10 liko kwenye agano la kale.
kale.
Na pili, fungu la 10 muasisi wake hakuwa kwenye agano lolote.
Ndio.
Hatujui alikuwa na operate vipi. Kwa sisi pia tunatakiwa tusitoe fungu la 10. Lakini usisahau kuwa hili ile agano jipya kuna Ibrania 11 anasema sasa imani ni kuwa na uhakika.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe, angalia, kama Waibrania inazungumzia imani, na kumbuka wakati na kuonyesha mistari ya wakuhani ilikuwa inatoka kitabu cha Waibrania.
Waebrania.
Waibrania inazungumzia imani. Na Ibrahim ni baba wa imani.
Ndio.
Connect the dots. Utaelewa kuwa sisi hatuna fungu la 10, tunalo fungu la imani.
La imani.
Angalia, ili uweze kuelewa hivyo, Mungu hakutoa oda kwa Ibrahim atoe 10%. Kwa sababu Ibrahim alimwamini Mungu akaamua kutoa 10%. Wana wa Lawi wakatokea pale pale.
Sawa.
Ibrahim alimwamini Mungu 10% akampa. Nyuma yake hakuna mtu aliwahi kufanya hicho kitendo, kwa sababu ni baba, ni tendo la imani.
Tujaona maelekezo haya. Tendo la imani.
Kwa hiyo kumbe utoaji wa ile ambayo mnaita fungu la 10, actually sio fungu la 10, ni tendo la imani.
Tendo la imani.
Maana yake ni fungu la imani, baba yetu wa imani.
Kwa sababu lilianzia kwa baba wetu wa imani.
Maana yake Ibrahim alipoamka asubuhi akaenda vitani akarudi, akamjaribu Mungu kwa 10%. Haimaanishi si ndo tukae pale. Yeye ndo imani yake ilikuwepo pale.
Ndio. Kwa pale.
Na kwa Mungu alikuwa ni mwenye haki, kwa sababu nyuma yake hakuna mtu aliwahi kufanya kwa asilimia hizo 10.
My God.
Okay.
Sikia, leo kwenye nyumba yako ukitoa 80%, sawa, utaonekana bora kwa sababu kwenu hakuna mtu aliwahi kutoa hivyo.
80%.
Haimaanishi watoto wako wakija na wenyewe lazima watoe 80%.
80
Wewe ndio level ya kiwango chako cha imani, ulimwamini Mungu hapo 80%.
ilipo.
Maana yake mtoto wako akija na agano lingine akawa na imani kubwa kuliko wewe, tegemea
Atakuongeza pale ambako wewe atapita.
atapita pale. Kwa anasema nijaribuni kwa zaka, sio kwa 10%, kwa zaka, kwa fungu lako la imani.
Amen. Kwa zaka
Unamwamini Mungu asilimia ngapi?
ngapi?
Ibrahim alionekana bora kwa sababu yeye alikalia kwenye 10 na nyuma yake hamna mtu mwenye 10.
Hamna aliyewahi kutoa.
Maana yake kama nyuma yake pangekuwa na mtu ametoa 10, Ibrahim asingeonekana na imani kwa sababu ameenda sawa sawa na mataifa.
Asingeonekana na imani. Ameshafanya, yes.
Yeye anasema haki yenu isipozidi watu wa mataifa haifai kitu.
Haifai kitu.
Maana yake inabidi tuvuke kiwango. Kwa hiyo tunacho kitu tunaita fungu la imani. Ibrahim tukimfuata ni baba wa imani, sio baba wa fungu la kumi.
Wa imani. Hapana.
Ni baba wa fungu la imani, ni baba wa imani.
Wa imani.
Kwa tendo lolote Ibrahim analolifanya, analifanya kwa imani.
Wa imani.
Angalia, kama Ibrahim aliweza kutaka kumtoa Isaka, ilikuwa ni imani.
Mwanae.
Na ni mtoto pekee aliye naye.
Kubwa sana. Pekee.
Akatoa zaka ya mzaliwa wake wa kwanza, akatoa. Wewe hapo ulivyokuwa mchawi, unalazimisha kwenye fedha umpe Mungu 10%, lakini akikwambia nipe Isaka, hutaki kumfuata Ibrahim anavyomtoa Isaka. Hiyo hautaki kumtoa Isaka, ila utampa Mungu 10% kwa sababu inauma.
Hiyo hatutaki. Kwa sababu inauma.
Sasa angalia Ibrahim hata wakati anatoa ile 10% ilikuwa inauma, kwa sababu nyuma yako hakuna mtu aliwahi kufanya hivyo.
Aliwe kutoa
Leo hii wewe unatoa 10%, baba yako hajaitoa 10%. Leo ukisema utoe 50%, utalala kitandani unageuka hivi, kwa sababu inauma.
kabisa.
Fungua Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Okay.
Huyu ni Yesu mpaka wa 4.
Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri
Sasa akainua macho yake akawaona matajiri
wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
wakitia sadaka zao katika sanduku ya hazina.
Hazina.
Kumbuka moyo wako ulipo ndipo hazina yako.
Hazina yako ilipo.
Mwenyewe akatia.
Akamuona mjane mmoja masikini katika mle senti, akitia mule senti mbili.
Akitia mule senti 2. Kwa hiyo kulikuwa na tajiri na maskini.
Na mjane mmoja masikini. Akasema, hakika nawaambia,
Hakika hapo sasa
huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote.
Huyu mjane ametia zaidi kuliko watu wote.
Maana hao wote waliotia sadaka katika mali iliyowazidi,
Maana sikia, hawa wote matajiri walitoa sadaka kwenye mali iliyowazidi. Twende.
kwa maana yake ni excess hiyo profit.
Maana yake ni profit, faida. Watu wanatoa ile ambayo wanaliita fungu la kumi kwao, wanalitolea kwenye faida.
Faida.
Yetu kumbuka kule anasema tunaacha mbegu huku, tunamtolea Mungu kwenye faida.
Tunaacha seed, mbegu tunaiacha.
Tena anasema kilichowazidi tu. Yaani maana kuna vitu wameshaviweka. Anania na Safira walifanya huo mchezo, wakapeleka baki, wakabaki na ile kubwa. Kwa hawa matajiri wanafanya hivyo, wakachukua kile kikubwa wakakiweka, kile kilichozidi, ile unga uliozidi ndio wakasema tunampa Mungu.
Wakapeleka. Sawa. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Bali huyu katika umaskini wake, angalia. Ndio maana nakwambia sisi hatuna kitu kinaitwa fungu la kumi, tunalo fungu la imani.
Fungu la imani.
Hapo ni watu wawili wanaenda kutoa sadaka, mmoja akatoa 10%.
Ndio.
10% ni kile kilichokuzidi. Sawa? Rudia kusoma hapo. Luka.
Naanza mstari wa kwanza. Akainua macho yake akawaona matajiri
Akainua macho yake akaona matajiri.
wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja masikini akitia mle senti 2.
Senti 2.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote waliotia sadakani hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi.
Mali iliyowazidi 10%. Huyu mwanamke alitoa fungu la imani. Unajua, sikia, hawa watu wanaotoa fungu la kumi wanatumia mfano mmoja hivi.
Anachokisema ni hichi: Mungu, nakupa shilingi 10,000 kwenye 100,000. Unifungulie madirisha ya mbinguni. Sawa? Lakini sikia, lakini hata usipofungua madirisha ya mbinguni nina 90,000.
Ni 90,000. Nitaishi
Nitaishi. Mwanamke mjane akasema mimi hapa natoa vyote.
vyote nilivyo navyo.
Angalia. Mungu, kwenye hii kazi chukua vyote. Unaweza kumpa Mungu vyote. Maana yake anachomwambia Mungu, ugonjwa ukija sasa hivi sina cha kunitibu.
Nimekupa vyote.
Vyote. Msiba ukitokea sina hata hela rambi rambi. Tatizo lote likitokea sina hela kujikimu. Nani ameonyesha imani hapo?
Aliyetoa kila kitu
Alitoa kila kitu. Maana yake yule anamtegemea Mungu asilimia kwa kila kitu, na Mungu anambariki.
kwa kila kitu.
Tajiri anamwambia Mungu, sikia, mimi nimekupa hii 10,000. Dili hata usipozileta na ka 90,000 nitaendelea nitaenda.
Na 90,000 hapa nitaenda.
That's the problem ya fungu la kumi. Watu wanasema tunataka kutoa fungu la kumi. Ibrahim alitoa 10% lakini ilikuwa sio 10%.
Sasa
Tuangalie, Ibrahim ni baba wa imani. Nyuma yake hakuna mtu aliyefanya hivyo. Nyie mmekuja mkapokelea hapo, mkaenda, tukaenda nayo.
tukaenda naye mpaka leo.
Lakini Yesu anaonyesha hapa huyu maskini alitoa vyote, akimwambia Mungu nakutegemea wewe. Sawa? Ndio maana watu wanaotoa fungu la kumi bado wanapitia hasara.
Peace.
Kwa sababu kwenye biashara aliyoifanya, hiyo fungu la kumi yenyewe alilolitoa, bado anamwambia Mungu nina backup ya mtaji.
Na backup.
Nitaendelea tu. Kama unaendelea kujivuta, endelea kujivuta, na kamilioni kangu hapa kanaendelea nini.
Mimi naendelea
Na ukitaka kujua wewe sio mtoaji. Mtu akiwa na milioni 50, akiambiwa atoe 10% ya milioni 50, hawezi kutoa. Wewe sasa hivi unajiita mtoaji wa fungu la kumi kwa sababu unapata 200,000.
kimbi.
Hivi vilaki laki ndio unaweza kutoa 10,000. Unahisi kama unamfanyia Mungu favor. Mungu akikupa milioni 50, kuichukua milioni 5, lazima uweke kikao na akili yako kila kitu, hadi na ndugu utawapigia.
Hapo tunaanza kuwaza sasa. Na changamoto ni kubwa mtumishi naiona, kwa sababu tunawaza, tunaambiwa na tunaaminishwa tunaipeleka madhabahuni.
Sasa
Mtu anaanza kuwaza sasa
hapo GC anaenda kununua makeks, anaenda kununua crown,
anaenda kule, sasa mtumishi mbona anaenda kubadilisha maisha hapa
anaenda kubadilisha maisha na nini. Kwa hiyo unakuja kugundua huyu mtu hana imani na Mungu, kwamba kwanza hicho alichokitoa kitarudi.
kabisa. Ndio
Lakini huyu mama alisema, sikia, mimi hapa simtolei kwa sababu hii sadaka nimeshajua ni ya Mungu, nampa Mungu.
yote
GC atajuaje na Mungu wake? Aende akainunulie kileo, apige, lakini mimi namtolea Mungu.
atajua yeye.
Ndio maana akasema mnatoa sadaka wala fedha, nani ilipo hazina yako ilipo ndipo mali zako zipo, ndipo moyo wako ulipo. Maana yake akapeleka moyo wake akaumwaga kwenye Mungu, akamwambia Mungu, this is I. Sasa hivi naweza kukujaribu wewe kwa shilingi 10,000? Haiwezekani.
Inawezekana.
10,000 utakuwa nayo. Kama wewe siwezi kukujaribu kwa shilingi 10,000, unaitoa fungu la 10.
Ndio.
Kwa nini Mungu anaposema ni jaribuni, unaenda kumjaribu kwa shilingi 10,000?
Na hajaweka kiwango pale anaposema ni jaribuni.
Kwa nini unaenda kumjaribu kwa shilingi 10,000? Ndio swali la kujiuliza. Kama we mwenyewe unajua huwezi kununulika kwa shilingi 10,000, kufungua madirisha ya nyumbani kwako kwa shilingi 10,000.
Ndio. 10,000. Kwa nini nampeleke?
Lakini leo tukikwambia tunakupa milioni 5. Kwenye milioni 10 tunakupa milioni 5. Nimekujaribu sana.
Sana. Na ni imani kubwa sana.
Rafiki yako akija na milioni 10 akwambia rafiki yangu nakupa milioni 5. Mimi nao milioni 10 nakupa milioni 5, utakuta mpenda sana.
Maana na imani kubwa sana na wewe.
Lakini rafiki yako akija na milioni 100 akakupa milioni 5, unaona kawaida. Unaambia kawaida.
Nasema kiubinadamu nasema katika 100 ungenipa 5 ndugu yangu, hata sasa hata 20 ungenitolea.
100 tu. Tena unaanza kula. Sasa kama unamjaribu Mungu kwa shilingi 10,000, halafu hutaki kujaribiwa kwa shilingi 10,000, wewe ni mchawi. Man of God. Go powerful.
Powerful.
God bless you. Thank you so much. God bless you everyone. Kwa hiyo tunapohitimisha, Mkristo hatakiwi kutoa fungu la 10, anatakiwa kutoa fungu la imani. Unamwamini Mungu kwa kiwango cha kumpa vyote vya nyumba yako. Mungu akubariki.